Waliozuiliwa, wafungue wote, watoka kwa nyumba yako Baba, wakutumikie Baba, sifa na utukufu Baba ni kwako. Baba asante. Baba asante. Thank you, my Father, for your feeding over. Thank you, my Father, for your lifting anointing. Thank you, my Father, for your new power, for your new grace. Thank you, Father, for your new mercy upon our life, my Father. Thank you, Baba.
Hajawahi linganishwa na mwingine. Huyo ndiye Mungu ambaye tunamwabudu, Jesus Power. Ana uwezo wa kutenda chochote wakati wowote. Anaweza akainua mtu. Haleluya. Anaweza akafanikisha mtu. Haleluya. Anaweza kuinua Jesus Power leo na kesho wakipita mambo yamebadilika. Hiyo ndiye Mungu wa Jesus Power. Amen. Roho wa Bwana anasema tangaza msimamo. Tangaza msimamo. Tangaza msimamo. Nasema tangaza msimamo. Roho wa Bwana anasema Jesus Power, tangazeni msimamo. Kaweze kutangaza msimamo. Haleluya. Mama tangaza msimamo. Baba tangaza msimamo. Kijana tangaza msimamo. Mhubiri tangaza msimamo. Kwaya tangaza msimamo. Usher tangaza msimamo. Na kiongozi tangaza msimamo. Haleluya. 2 Timothy 3:8. 2 Timothy 3:8. Tangaza msimamo. Amen. Amen. Second Timothy 3 verse 8. Let me begin from verse 7. Second Timothy 3, verse 7. Always learning and never able to arrive at knowledge of the truth. Just as Jannes and Jambres opposed Moses, so these men also oppose the truth. Men corrupted in mind and disqualified regarding the faith. But they will not get very far, for their folly will be plain to all, as was that of those two men. Amen. Go back to chapter 2, verse 17. Tangaza msimamo. 2 Timothy 2, verse 17 to 20. And their talk will spread like gangrene. Among them are Hymenaeus and Philetus, who have swerved from the truth, saying that the resurrection has already happened. They are destroying the faith of some. But God's firm foundation stands, bearing this seal: The Lord knows those who are his, and let everyone who names the name of the Lord depart from iniquity. Now in a great house there are not only vessels of gold and silver, but also of wood and clay, some for honorable use, some for dishonorable. Therefore, if anyone cleanses himself from what is dishonorable, he will be a vessel for honorable use, set apart as holy, useful to the master of the house, ready for every a good work. Amen. Ready for every a good work. Tangaza msimamo. Paulo akataja wanaume wawili, wawili kwa wawili, ambao hawakuwa na msimamo, na anasema kwamba kulingana na imani they are already disqualified.
Vya imani hawawezi wakatoshea kwa mizani ya imani, maana wamepotoka kutoka kwa ukweli. Haleluya! Paulo anasema according to faith they are already disqualified, maana wameondoka kwa kweli, maana wameondoka kwa misingi ambayo ni ya sawa, maana wameamini vitu ambavyo sivyo, maana wameamini urongo kana kwamba ni ukweli. Na anasema hawa watu wawili wanaharibu imani ya wengi, hawa watu wawili wameshaharibu imani ya wengi. Haleluya! Anamwambia Timotheo, mwanangu, jihadhari na ukawe na msimamo, maana kuna watu ambao hawana msimamo, na usipokuwa mwangalifu wataharibu imani ya wengi, maana tayari wameshaharibu imani ya wengi. Ukawe na msimamo, nasema ukawe na msimamo, usitajwe vile ambavyo wale wawili wametajwa na wengine wawili pia wakatajwa, kwamba miongoni mwao hatakosekana fulani, miongoni mwa wale ambao hesabu yao haijakamilika hatakosekana fulani. Haleluya! Mama, tangaza msimamo. Baba, tangaza msimamo. Haleluya! Nasema wewe uliyechaguliwa na Mungu, tangaza msimamo. Wewe uliye wa nyumba ya imani, tangaza msimamo. Wewe wa Jesus Power, tangaza msimamo wako ili tukuelewe. Haleluya! Unafanya biashara, tangaza msimamo. Nasema tangaza msimamo. Uliyechaguliwa na Bwana, uliyeitwa na Bwana, uliyepakwa mafuta na Bwana, uliyebeba neema, tangaza msimamo. Mombasa hii, tangaza msimamo, ukaeleweke wewe ni nani na unaamini nani. Haleluya! Njia zako tangaza msimamo ili ukaweze kueleweka wewe ni nani na umebeba nini. Uliyechaguliwa, tangaza msimamo. Yesu akasema walio wangu na watangaze msimamo, ili nikaweze kuwaelewa wale ambao ni wangu watangaze msimamo. Ufunuo 3 mstari wa 16. Yesu anasema walio wangu watangaze msimamo, nikaweze kuwaelewa, waeleweke kwa nyumba yao, waeleweke watu wa imani, waeleweke wale ambao wanataja jina lao, wakaweze kueleweka, nikaweze kuwaelewa, wasiwe baridi, wasiwe vuguvugu, aidha wawe baridi ama wawe moto, wasiwe katikati. Haujaelewa? Yesu anasema watangaze msimamo wale wa nyumba yangu, wasiwe vuguvugu. Haleluya! Aidha wawe baridi ama wawe moto, niwaelewe kwa ulimi wangu, niwaelewe kwa kinywa changu, niwaelewe, wasinishanganye. Wako vuguvugu, wako pande hii, wako pande ile nyingine. Yesu akasema hapana, na mtu atangaze msimamo. Nami nimekuja kuambia kwamba Roho anasema tangaza msimamo. Uliyechaguliwa na Bwana, tangaza msimamo. Haleluya! Tangaza msimamo, tangaza msimamo, nasema tangaza msimamo. Amen. Revelation 3 verse 16. So because you are lukewarm and neither hot nor cold, I will spit you out of my mouth. Bwana asifiwe. Anasema wewe si baridi, wewe si moto, nitakutema, nitakutema. Anasema kanisa, sikia, mutangazeni msimamo wenu, ili mkawe baridi ama mkawe moto, lakini si katikati, si uvuguvugu. Bwana anasema ukiwa vuguvugu nitakutema, sitakuvumilia. Haleluya! Sasa wewe unataka kukuvumilia na Yesu anasema kwamba nitakutema. Haleluya! Yesu anasema nitakutema, sitakuvumilia, ni utangaze msimamo, aidha ukawe baridi.
Asifiwe. Kwaya tutangaze msimamo. Asha tutangaze msimamo. Wahubiri tutangaze msimamo. Akina mama tutangaze msimamo. Viongozi tutangaze msimamo. Bwana anasema ukiwa vuguvugu nitakutenga, nitakukataa, sitatembea na wewe, hautatoshea. Haleluya! Maana kwa Mungu wako na kwa dunia pia wako. Maana kwa Mungu wapo na kwa miungu pia wapo. Yesu akasema hapana, chagueni yule ambaye mtamwabudu. Kama ni mimi nikawe ni mimi, kama ni miungu ikawe ni miungu. Msitaje jina langu alafu mkiondoka mnaenda kwa miungu mnataja majina ya miungu tena. Yesu akasema hapana, haitaenda hivyo. Haleluya! Nasema haleluya. Bwana anasema tutangaze msimamo. Nasema tutangaze msimamo. Kwa maombi wanaomba, wakilia, wakilia, wakitoka kuomba na kulia, wanaenda kwa nyota, wanaenda kwa nyota, waangalie nyota, waangalie nyota. Yesu anasema hapana, hamutanichanganya. Haleluya! Kama ni kwa imani, mkabaki kwa imani. Kama ni kwa nyota, na mtu aende kwa nyota. Tunaachilia watu leo waende kwa nyota. Wewe ambao unapenda nyota, tunakuachilia kwa baraka uende kwa nyota. Maana Yesu anasema tangaza msimamo. Kama ni kwa nyota, kaa kwa nyota. Kama ni kwa Mungu, kaa kwa Mungu. Kama ni kwa dunia, nenda kwa dunia. Haleluya! Maana hata ile dunia iko na raha, lakini raha ya dunia inapita. Dunia inapita na vyote vilivyomo vinapita. Tangaza msimamo. Wacha kuonjaonja huku na huku. Wewe kama unapenda dunia, ingia kwa dunia. Kama unapenda mvinyo, kwamba huwezi lala mpaka ufinye, nenda ukafinye. Amen. Usituchanganye hapa.
Amen.
Leo tunatangaza msimamo.
Hallelujah.
Haleluya. Kama lazima unywe mvinyo ndio mtumikie Mungu. Haleluya. Ndio uimbe, ndio angushe mbingu ambayo si mbingu. Tunasema kwamba neno kaangushe mbingu ile ya dunia huko.
Haleluya.
Haleluya. Leo tunatangaza msimamo. Bwana mjui kuna watu wanalewa alafu wanakuja kumtumikia Bwana. Amen. Anawapeleka mnasema leo alikuwa church ni kweli. Kumbe ni mvinyo amegonga. Sitaki kuongea mambo ya bangi, maana kuna wale pia wanavuta bangi. Mbona mnaniangalia hivi? Lawrence ndiye ameokoka peke yake. Wanapiga msokoto wa ajabu, na akija kushika praise and worship anawapandisha. Kama hakuna mahali mnapanda. Kupanda na wapandisha sawa, lakini hakuna mahali mnapanda, mnapanda kwa yule mwingine. Kumbe ni bangi inafanya kazi. Ukifikiria ni upako, ukifikiria ni maombi, ukifikiria ni kufunga, kumbe kuna vitu vingine ambavyo wamekula. Tunawajua. Nasema tunawajua. Na mtangaze msimamo. Mtangaze msimamo. Hapa Jesus Power ni nguvu za Roho wa Bwana. Ni nguvu za Roho wa Bwana. Hakuna kujichanganya. Hakuna kujichanganya. Nasema hakuna kujichanganya. Tunatangaza msimamo. Bwana asifiwe. Kwani mnashangaa? Haya mambo yanaendelea. Lakini hataendelea hapa Jesus Power. Yanaendelea. Lakini hapa hayataendelea. Kwa mwili wa Kristo yanaendelea, lakini Jesus Power tunayakataa. Nasema tunayakataa. Wahubiri wamegonga mvinyo. Akishika microphone na nguruma kama simba. Kumbe si anointing. Haleluya. Kumbe ni vile ambavyo amechapa asubuhi. Haleluya. Wahubiri tutangaze msimamo. Yesu anasema tangaza msimamo. Tangaza msimamo. Nasema tangaza msimamo. Kwa imani upo, chupa ya mafuta umebeba. Sasa wewe unanishangaza. Uko kwa imani, uko na Yesu. Na chupa ya mafuta pia huachani nayo. Sasa ni nani ambaye ni mkuu kushinda mwingine? Ni chupa ya mafuta ama ni Yesu ambaye unabeba? Kulingana na wewe ni chupa ya mafuta. Kulingana na wewe ni chumvi. Haleluya. Nasema kulingana na wewe ni kitambaa. Haleluya. Kulingana na wewe ni maji. Si Yesu. Haleluya.
Mabaya. Wewe tumia. Haleluya. Lakini isiwe doctrine. Isiwe doctrine kwamba kila asubuhi, kwamba kila jioni, kwamba kila saa 9. Haleluya. Kwamba nikitoka lazima nimimine hapo kwa mlango, kwamba nikiingia lazima nimimine hapo, kwamba mahali nafanya kazi kabla sijafungua kazi yangu lazima nimimine hapo. Hiyo ni doctrine. Yeye utumwa. Haleluya. Tangaza msimamo. Nasema tangaza msimamo. Yesu anasema na mtu aeleweke, na mtu aeleweke, na mtu wa Jesus Power aeleweke, na mtu wa imani na aeleweke. Haleluya. Hata hivyo ulimwengu pia unataka ueleweke ili ukaweze kutambua wewe. Sema tangaza msimamo. Sema tangaza msimamo. Leo tutangaza msimamo. Kama ni kurauka kuja ibada, rauka. Haleluya. Kama umeamua kwamba utarauka, wewe pia kaa. Lakini tangaza msimamo. Kama ni kumtumikia Bwana, mtumikie. Haleluya. Nasema kama ni kumtumikia Bwana, mtumikie Bwana. Tangaza msimamo tu. Kama ni imani, ingia kwa imani. Kama ni maombi, ingia kwa maombi. Kama ni neno, ingia kwa neno. Haleluya. Tangaza msimamo. Sema tangaza msimamo. Yudas, sema Yudas. Hakuwa na nafasi ya nani? Ya Yesu. Tena huyo mtu mmoja amemwekea shetani kiti ndani ya moyo wake, ili wakati ambao unafaa atakuja kukalia hicho kiti. Yudas mtu mmoja ako na nafasi ya Yesu, na pia amemwekea shetani nafasi kwamba wakati ambao unafaa atakuja kumiliki hiyo nafasi ambaye amemwekea ndani ya moyo wake. Sema ishindwe. Utatumika namna gani dabodabo? Huku Yesu anakutumia, huku mashetani pia anakutumia. Amen. Bwana asifiwe. Nasema utatumika namna gani dabodabo? Huku Yesu anakutumia, huku mashetani pia anakutumia. Sema ishindwe. Kama ni Bwana anakutumia, akawe ni Bwana. Kama ni mashetani anakutumia, yakawe ni mashetani. Mtapambana na mashetani yako huko. Haleluya. Kama ni Yesu, wacha Yesu akutumie. Amen. Ndio haya mambo ya kutokueleweka kwa watu wa imani yakaweza kuisha. Maana mtu ametumika na Yesu, lakini yale ambayo yanamfuata, yale ambayo yataongea, yanaongea kinyume na Yesu yule ambaye amemtumikia. Watu wanashangaa, ni huyu alikuwa anasema haleluya, ni huyu alikuwa anahubiri, ni huyu alikuwa anaimba, ama ni mwingine? Unachanganya hata ulimwengu unashindwa, hao watu wanakaa namna gani? Maana walevi wanaeleweka kuwa walevi. Mlevi anaeleweka kwamba yeye ni mlevi. Haleluya! Na utaelewa yeye ni mlevi. Lakini mbona kwa nyumba ya Bwana kukawe na mchanganyiko? Tangaza msimamo. Leo nimetumwa na Roho, anasema waambie watangaze msimamo, na mimi pia natangaza msimamo. Haleluya! Yoshua 24:15. Yoshua akasema, nimetembea na miaka 40 na wajua, chagueni yule ambaye mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu ninatangaza msimamo, nitamtumikia Bwana aliyetutoa Misri. Yoshua 24:15. Haleluya. Yoshua akasema tutatangaza msimamo. Ametembea na wana wa Israeli na Yoshua anawaelewa. Miaka 40 amechelewa jangwani, na akawaambia, ndugu zangu, sikiza, hatutapembelezana kwa hili, maana nawaelewa, naelewa miaka 40 ni mingi sana, nawaelewa, lakini mimi natangaza msimamo kwamba mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Na mkaamue, mkienda kwa miungu na mkaende kwa miungu, mkienda kwa Mungu na mwende kwa Mungu. Mtu atangaze msimamo. Amen. And if it is evil in your eyes to serve the Lord, choose this day whom you will serve, whether the gods your fathers served in the region beyond the river, or the gods Of the Amorites, in whose land you dwell. But as for me and my house, we will serve the Lord. Amen. Bwana asifiwe. Achana na watu. Haleluya. Angalia maisha yako na utangaze msimamo. Yoshua akasema, natangaza msimamo kibinafsi, mimi na nyumba yangu. Sitatangaza msimamo wa nyumba ya mwingine, lakini mimi na nyumba yangu nimeamua nitamtumikia Bwana. Na nyinyi wenyewe mkaweze kuamua. Kama mnaona mnachoshwa kumtumikia Mungu, mwende mkamtumikie, mkawatumikie miungu ya baba zenu. Hata Waamori pia wako na miungu, hata mataifa ambayo Bwana ameondoa wako na miungu. Yoshua akasema, na mtu afanye uamuzi yule ambaye atamtumikia. Amen. Si mtu afanye uamuzi leo. Nasema si mtu afanye uamuzi. Tunaenda kufanya uamuzi. Nasema naenda kufanya uamuzi. Haleluya. Kiongozi, tangaza msimamo. Amen. Mshirika, tangaza msimamo. Haleluya. Mhubiri, tangaza msimamo. Bwana asifiwe sana. Ukawa na ushirika na Roho Mtakatifu. Wewe uliyechaguliwa na Bwana, wewe uliyeitwa na Bwana, wewe wa nyumba ya imani, ukawa na ushirika na Roho Mtakatifu. Haleluya. Kawa na ushirika na Roho wa Bwana, maana yeye ndiye mwalimu, yeye ndiye mshauri mwema, yeye ndiye msaidizi wetu. Utafaulu namna gani iwapo hautakuwa na yule ambaye aliachiwa majukumu ya kukusaidia, ambaye ni Roho wa Bwana? Utachanganywa na maroho mengine. Na mimi siombi hivyo. Kaa na ushirika na Roho Mtakatifu. Kaa kwa ushirika na Roho Mtakatifu. Haleluya. Usiende tu kama ndovu. Amen. Nasema usiende tu kama ndovu. Bwana asifiwe sana. Wajua ndovu anajiendeanga tu. Yeye hajali, so long as ameshika njia anaenda tu. Usiende kama ndovu. Wewe uko na Roho Mtakatifu. Tafuta Roho Mtakatifu. Haleluya. Isiwe kwamba unaomba sana na uko na bidii sana, lakini wakati Roho wa Mungu anapoongea unapitiliwa. Unapitiliwa. Haleluya. Naongea na mtu leo. Amen. Yaani uko na bidii ya kuomba, uko na bidii ya kumtafuta Mungu, lakini Mungu akianza kujibu unapitiliwa. Tunaona hapo kuna shida. Bwana asifiwe. Siongee kwa mtu yule ambaye haombi. Naongea kwa mtu ambaye ako na bidii ya kuomba. Amen. Ako na bidii ya kumtumikia Bwana. Ako na bidii ya kusoma neno. Lakini wakati Mungu anajibu, anapitiliwa, anapitwa. Sasa huyu mtu anafanya kazi gani? Si tusaidiane hapa. Amen. Wacha na yule ambaye haombi, anapitwa maana hana signals. Amen. Haiko kwa network, inaeleweka. Lakini huyu ambaye ana shida kwa maombi, huyu ambaye ana shida kumtumikia Bwana, lakini wakati Roho wa Mungu anaongea, anapitwa. Huyu mtu ako wapi? Amen. Si mnaona mahali ugonjwa huko kanisani? Amen. Maana watu wengi ambao wanaweza kuwa wako na bidii, watu wengi wale ambao wanaweza kuwa wanaomba, wakati Roho wa Mungu anaanza kujibu, hawakamati network. Hebu tangaza msimamo. Sasa hii bidii huwa inazaa nini? Amen. Haya maombi huwa yanazaa nini? Maana natarajia kwamba mtu anapoomba sana, mtu anaposoma neno sana, na atie bidii kumtafuta Bwana, wakati Roho Mungu anaongea, anakuwa mstari wa mbele kukamata signal. Lakini Yesu napita kupita. Mungu akianza kujibu, hakamati chochote. Tangaza msimamo. Amen. Ndio naona Yesu anasema kwamba wengi watasema tulitenda mambo makuu kwa jina lako. Haleluya. Tulitenda miujiza kwa Waambia kwamba siwajui, niondokee enyi kizazi potofu. Inaenda namna gani sasa? Mtu anatangaza msimamo, mbona nitende miujiza, mbona nitende mambo makuu, na mwishoni ambiwe kwamba sikukutambua, sikujui, niondokee. Hasara. Haleluya! Sio ni hasara. Si afadhali tangaze msimamo. Haleluya! Na nikifika mbele ya Bwana aseme, "Good and faithful servant, welcome, enter into the glory of my Father." Amen. Nasema amen. Tafuta Roho wa Bwana, uwe na ushirika na Roho wa Mungu. Jesus power, mahali ambapo tumefika, tafuta Roho wa Bwana, kuwa na ushirika na Roho wa Bwana ili anaponena usipitwe. Nasema ili anaponena usipitwe. Bwana asifiwe sana. Titus 1:16. Angalia Titus 1:16. Usipitwe, usikubali kupitwa. Tangaza msimamo. Bwana akae pamoja na wewe, ukae pamoja na Bwana. Titus 1:16. Titus 1:16. They profess to know God, but they deny him by their works. They are detestable, disobedient, and fit for any good work. They are unfit for any good work. Look at that. They are unfit for any good work. Hawatoshei kwa kazi yoyote njema, hawatoshei. Hallelujah. They profess to know God, but they deny his power through their works. Sema hiyo shida. Hiyo ni hasara. Hiyo ni hasara, ishindwe. Haleluya. Angalia hiyo 1:13. Titus 1. Titus 1 13. Titus 1 13. This testimony is true. Therefore rebuke them sharply, that they may be sound in the faith. This testimony is true. Therefore rebuke them sharply, that they may be sound in faith. Amen. Paulo akasema ushuhuda huu ni kweli, kwa hivyo wakemee, haleluya, ili wakarudie imani ya sawa. Tena anasema sharp, si ya kupembeleza. Amen. Ndio leo Roho Bwana anasema tutangaze msimamo, hapembelezi, anasema amua, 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 ueleweke, amua. Haleluya, amua, na vile ambavyo umeamua utaeleweka na Mungu. Bwana asifiwe. Usiombe sana na mambo ya kiungu yanapoachiliwa unapitwa. Usifunge sana na Mungu anapoongea haukamati. Sasa unajitesa. Amen. Kae siku 7 huli hunywi, na Bwana akiongea siku ya 8 haukamati, unajitesa. Haleluya. Uende siku 21 hauli haunywi, na Bwana akiongea haukamati. Hiyo ni hasara, unajitesa. Bwana asifiwe. Ufunge siku 10, Bwana anapotuma kunguru unasema huyu ni pepo. Amen. Ndio kama naongea na mtu. Yaani umefunga siku 10, Bwana akujibu. Na Bwana anakujibu, anatumana kunguru vile ambavyo alituma kunguru kwa Eliya. Wewe maana umefunga umejaa moto ambao si moto. Unasema hawa ndio mapepo. Mimi nimefunga natumiwa vitu ambavyo vieleweki. Mungu wangu ni Mungu wa mpango. Mungu wangu hapana, tunaona unachanganyikiwa. Na kumbe ni Mungu ametuma kunguru, anasema nakujibu.
Na maana huna discernment, unakemea na kusema ishia mbali. Bwana anasema nilikujibu. Ulinijibu lini? Nilituma kongoro ukamfukuza. Aya, kumbe ulikuwa ni wewe. Sijui kama naongea na mtu. Bwana asifiwe. Tangaza msimamo. Tangaza nini? Tangaza msimamo. Umeomba, umefunga. Haleluya. Mariamu anapopaka Yesu mafuta, unasema pepo ndio huyo, nyota ya Yesu ndio hiyo inakamatwa. Yesu akipambanua huyu mwanamke ni nani? Angeruhusu afanye kile ambacho anafanya. Tunaona sasa Mariamu anapaka Yesu mafuta. Amen. Lakini Mafarisayo wakaongea wakasema, huyu kama angalikuwa ni nabii wa kweli angelitambua huyu mwanamke ni nani. Maana mwanamke huyu si mwanamke mzuri, huyu mtu kumbe si nabii wa Mungu. Haleluya. Na Mungu amejibu, lakini kupambanua hakupo. Haleluya. Unasema nyota ya mtu inaenda, kumbe Bwana ako na kusudi. Haleluya. Munasema mchungaji ndio huyo ameshakamatwa, kumbe Mungu ako na kusudi. Sijui kama nawafungua macho. Susome hapo mahali walilalamika walimu wa neno, Mafarisayo, hata wanafunzi wenyewe walilalamika, wakasema nini inaendelea hapa? Hii ni nini inaendelea? Haleluya! Kumbe network ya rohoni hawamo na wanatembea na Yesu. Mimi naomba ukatangaze msimamo. Unapoomba sana, wacha kule kuomba sana kukubadilisha. Unapofunga sana, wacha kule kufunga sana kukubadilishe. Haleluya! Unaposoma neno sana, kule kusoma neno sana kubadilishe maisha yako. Unapomtumikia Mungu sana, kule kumtumikia Mungu sana kubadilishe maisha yako. Sianze kuleta picha mbaya kwamba watu wale ambao wamejitoa kumtumikia Bwana hao ndio wakorofi, hao ndio wanasema watu wale wamejitoa kumtumikia Bwana hao ndio wakorofi, hao ndio wakuchanganyikiwa. Hapana, tunakataa hiyo. There's something wrong. Haleluya. Nasema kuna kitu makosa. Hauwezi ukamtumikia Bwana na ukachanganyikiwa. Amen. Huwezi ukamtumikia Bwana na CV yako ikawa mbaya, ikawa chafu. Hapana, kuna kitu makosa. Tangaza msimamo. Sema tangaza msimamo. Naamani akiambiwa kwamba nenda ukajitoshe kwa mto Yordani ambao ni mchafu kupita mito yote. Haleluya. Anaanza kunung'unika, anaanza kunung'unika, mbona hakuniwekelea mikono? Mbona hakuniombea? Lakini mtu wa Mungu ako katika roho, Naamani ako katika mwili, na wale wengine pia wanaungana na Naamani, wanasema huyu nabii si nabii mzuri, mtu ametoka mbaya na amebeba fedha, amebeba dhahabu, sa angemwekelea mkono, sa angenimwombea. Kumbe mtu wa Mungu ako katika roho. Huyu anaenda akilalamika na ameungana na wengine ambao pia wanalalamika. Kumbe mtu wa Mungu ako katika roho, kwamba mwambie aende ajitoze mto Yordani haufai, lakini akiinuka mara ya saba atakuwa kama mtoto mchanga. Amen. Sijui kama mnanifuata vizuri. Tutangaze msimamo wa pepo. Mimi sitaomba na nisome neno, nitie bidii kumtumikia Bwana, alafu nichanganyikiwe. Nakataa. Nasema nakataa. Wewe nawe pia kataa. Mimi natangaza msimamo. Mungu ambaye ameniita yeye ni mwaminifu. Utachanganyikiwa namna gani? Haleluya. Kwani ni Mungu huwa unamtumikia ama unatumikianga vitu vingine? Kwani ni Mungu huwa unaomba kwake ama unaombaga maombi yakienda mahali kwingine? Kwani mfungo ule ambao unafunga unafungianga Mungu wa kweli ama kuna miungu mingine ambayo inachukua saumu yako? Tangaza msimamo. Amen. Haujasikia wazee wakilalamika kwamba mama akianza kufunga tu hatuelewani. Kuna mama anafanya hivi. Huyu mama akichukua saumu yanabadilika kwa mbaya, ndio mambo yanabadilika kwa mabaya. Sasa hii saumu Huwa inaleta nini? Amen. Sawa, yabadilika kuwa mabaya, lakini mwishowe yakatengeneze mambo yawe mazuri. Maana sikatai, unaweza kufunga na mambo yakachafuka, lakini kama umefunga kweli, hayatachafuka kuchafuka, yatachafuka ili yakaweza kuboresha mambo. Sema tangaza msimamo. Bwana asifiwe. Leo tunatangaza msimamo. Chosen and appointed by God for purpose. You have been chosen and appointed by God for purpose. Tangaza msimamo. Umechaguliwa na Bwana kwa ajili ya kusudi la mbingu. Inafaa ukatangaza msimamo. Haleluya. Whose purpose are you doing? Whose purpose are you doing? Jiulize swali kwamba ni kusudi la nani ambalo nafanya? Who is your master? Everybody wants to please his master. Amen. Whose purpose are you doing? Who is your master? Everybody wants to please his master. Amen. Nasema amen. Whose service are you doing? Who controls your life? Unajiuliza maswali. Whose purpose am I doing? Who is my master? Who is controlling my life? Hallelujah. Bwana asifiwe. Moyo wako uko wapi? Moyo wako uko wapi? Moyo wako uko wapi? Yesu akasema mahali ambapo kuna hazina yako, na basi moyo wako utakuwa hapo. Wewe moyo wako uko wapi? Moyo wako uko wapi? Haleluya. Mahali ambapo kuna hazina yako, hapo ndipo ambapo kuna moyo wako. Amen. Mwili unaweza kuwa uko Jesus Power, lakini moyo wako hauko Jesus Power. Mwili unaweza kuwa Jesus Power, lakini roho wako haiko Jesus Power. Tangaza msimamo. Nasema tangaza msimamo. Haleluya. Ukawe mahali pa sawa. Nasema ukawe mahali pa sawa. Usiwe mahali ambapo hustahili kuwa. Nasema usiwe mahali ambapo hustahili kuwa. Bwana asifiwe sana. Unamtumikia nani? Unamtumikia nani? Haleluya. Nasema unamtumikia nani? Hayo maringo ambayo uko nayo, unamtumikia nani? Haleluya. Hicho kiburi ambacho uko nacho, unamtumikia nani? Bwana asifiwe. Hamtaki kusikia, mnainamisha vichwa. Inueni macho. Mnainamisha vichwa aje? Inueni. Inueni macho. Haleluya. Nakuuliza, hicho kiburi uko nacho, unamtumikiaga nani? Naye maringo ambayo uko nayo, who is your master? Whom are you serving? Who is controlling your life? Amen. Nasema amen. Bwana asifiwe. Who is your master? Who is taking account of whatever you do? Paulo anasema, my brethren, be careful. Be careful or else you serve the devil and accomplish his will without your knowledge. Amen. Anasema be careful, mkawe waangalifu, msije mkamtumikia shetani pasipo kujua na mkatekeleza mapenzi ya shetani. Tangaza msimamo. Haleluya. Nasema tangaza msimamo. Amen. Usije ukawa unamtumikianga shetani ukifikiria kwamba unamtumikianga Mungu. Maana matokeo yanakataa. Amen. Maana matendo yanakataa. Haleluya. Maana ile ambayo imeandikwa inakataa kwamba si Mungu namtumikia. Sema tangaza msimamo. Yaani usukumwe na usukumwe na usukumwe, na ni mkokoteni ambao huwa unasukuma, si watu. Usukume na tukusukume, ndio angalau useme nitafanya. Ndio angalau useme nitafanya. Hapana. Bwana asifiwe. Kama hupendi haumo, kama haikuingii haumo. Haleluya. Sasa unamtumikianga nani? Wakusukume, wakusukume, wakusukume. Kama hujapenda haufanyi, kama hajakuingia haufanyi. Who is your master? Unasikizanga kutoka kwa ile aliyekutuma, ama unasikizanga kutoka kwa mchungaji, ama kwa kanisa, ama kwa kikundi cha kina mama, ama vijana, ama wazee, ama kiongozi?
Kazi ndani yako. Amen. Mungu ndiye anafanya kazi. Hebu niambie, Mungu alichoka lini? Niambie wewe, utakuja nitajaribu. Amen. Mungu alikasirika lini kwamba kuanzia leo sitafanya? Mungu ndiye anatuwezesha kufanya kazi yake. He wills enough for us to do his will. Now who is willing in you? Amen. God is the one who is in you to be the choir. God is the one who is in you to be an usher. God is the one who is in you to be a preacher, to be an evangelist, to be a pastor, to be a prophet. Hallelujah. Sasa ndani ikiwa hakuna hiyo willingness, hiyo drive, nani ambaye anakudrive? Maana akiwa ni Mungu anakudrive, kuna mambo mengine hutasukuma. Haleluya. Kuna mambo mengine hutapembelezwa. Kuna mambo mengine hutachoka naye, maana Mungu huwa hachoki. Haleluya. Mungu huwa hachoki. Kama ni Mungu ndiye anakuwezesha, we can do all things through Christ who gives us the strength, who enables us. Na Mungu hachoki, na Yesu hachoki, na viongozi mlichoka lini? Haleluya. Na washirika mlichoka lini? Na wachungaji mlichoka lini? Tutangaze msimamo. Sema natangaza msimamo. Bwana asifiwe. Wajua watu wanaogopanga kuhubiri kila ambacho Roho Mungu amewaambia wahubiri. Maana wanaangalia wanasema watu wataenda. Waende. Haleluya. Wanasema wewe hiyo wembe ni kali. Hapana, itoke hivyo hivyo. Haleluya. Nasema inatoka, tunatangaza msimamo. Tueleweke. Nasema tueleweke. Nasema wapendwa, tueleweke. Mungu alijenga lini kiota? Na akishamaliza kujenga kiota, akaanza kurarua, akaanza kurarua, akaanza kurarua, akaanza kurarua na akatupilia mbali. Mungu alijenga lini akaanza kubomoa? Eti amejenga huu ukuta, akimaliza anabomoa tena. Haleluya. Na wewe hii roho ya kubomoa ulitoa wapi? Maana Mungu hana hiyo roho. Mungu ni wa kujenga. Hii roho ya kurarua, wapendwa, ulitoa wapi? Haleluya. Hii roho ya kuzima vipawa vya watu ulitoa wapi? Maana Mungu huwa ajengi na anabomoa. Amen. Na kuuliza hiyo roho iko wapi? Ilitoka wapi? Hiyo roho ni ya nani? Hiyo roho ni ya Mungu kweli? Nauliza hiyo roho ni ya Mungu kweli? Haleluya. Bwana asifiwe. Hii roho watu wanavuta wakienda huko, wewe unavuta ukienda opposite. Ilitoka wapi? Tutangaze msimamo. Nasema tutangaze msimamo. Bwana asifiwe. Nasema tutangaze msimamo. Kama tunaenda, tunaenda zote. Kama tunabaki pia tunabaki zote mpaka Mungu aongee. Haleluya. Nasema haleluya. Usije ukashikana mkono na mtu kwa kikundi, kumbe yeye mchawi wa kupindukia. Amen. Leo nimekuja na Roho Mtakatifu. Tushikane wapendwa, tuamini kwa ajili ya mpendwa. Wakishikana hivyo unagonga miguu chini unasema itawezekana. Watu wanafikiria wake kama mama kanaomba kweli. Kumbe wake kama mama ndiko kanamaliza kila kitu. Hapana. Na unagonga miguu. Watu wanasema huyu mama kweli. Ah, kumbe wao wanaomba kinyume. Sema ishindwe. Kwani mnakaa kana kwamba mwelewa haya mambo? Haya mambo yako. Haya mambo. Wakiwa hivyo umeshika mviringo hivyo. Kuna mmoja anasema hiyo nakanusha. Hiyo nakanusha. Hiyo ndani ya moyo wake anasema hiyo nakanusha. Wakisema amen, anasema nimekanusha. Sasa wewe umejaa nini? Amen. Yaani Mungu anaonaga vituko. Kwa mwanadamu, Mungu anaona vioja. Huyu mwanadamu ambaye aliumbwa kwa mfano na jinsi ya Mungu ako na mambo. Ndio nakwambia kwamba tangaza msimamo, watakuombea maombi ya kukanusha. Tangaza msimamo. Utasema amen, ukisema amen, wanasema nimepiga marufuku wako. Tangaza msimamo, ukawe na Bwana atakutetea. Maana ndio ya Bwana ni ndio. Bwana akisema ndio, nani apinge, nani akanushe? Mbona inaendaga kwamba Bwana akisema ndio, nani apinge? Kwa sababu kuna wakupinga. Ndio nakupa tumaini kwamba kama amesema ndio, hata wakipinga, Bwana amesema ndio, maana ndio yake ni ndio. Haleluya. Nasema haleluya. Leo tunatangaza msimamo. Nasema leo tunatangaza msimamo. Maana mbingu utaingia peke yako.
Msimamo. Mtu anaongoza, wewe unaomba maombi ya kinyume. Mtu anang'ang'ana, anaongoza ibada, anang'ang'ana, anaongoza ibada, wewe unakanusha, wewe unakanusha, umejaa shetani. Na ishike, na ishike. Tunajua leo tunatoka kwa usiku ambao umekuwa mrefu sana. Yaani mtu anaweza kuwa na lead praise and worship na anang'ang'ana na anang'ang'ana, wewe nao unavuta nyuma, unavuta nyuma, na ukiona naingiliana vile ambavyo unatarajia, unaanza kucheka, unasema ndio, ameshawaiwa. Whom are you serving? Nakuuliza, whom are you serving? Who is your master? Amen. Is it not the devil your master? Mimi sitabembeleza. Hallelujah. Is it not the devil your master? Who is controlling you? Is it not the devil controlling you? Hallelujah. Maana huyo si roho wa Bwana. Roho wa Bwana si wa kuchanganyikiwa hivyo. Hallelujah. Roho wa Bwana ni wa kuinua. Ukiona mtu anateleza, unamshikilia ili asianguke. Hallelujah. You back the person. You back up the person. You back up the choir. You back up the preacher. Hallelujah. Hata tuone vile ambavyo mchungaji atajipanga hapa. Bwana, tuone vile ambavyo mchungaji atajipanga. Surely wewe uko upande gani? Si uko upande wa adui? Badala ya kuintercede. Haleluya. Na nilijua tu kwamba leo kitaumana. Na nilijua tu leo kitatoka. Haya, hapana. Tangaza msimamo. Tangaza msimamo. Moyo wako umebeba vitu ambavyo vieleweki. Mimi naomba leo Bwana asafishe moyo wako. Maana hata hivyo nakuombea ufike mbinguni. Ni hasara gani usifike mbinguni? Hiyo ni hasara kubwa sana. Haleluya. Uwe Jesus Power na ukataliwe kufika. Umtumikie Bwana na ukataliwe kufika. Hapana, kila mmoja wetu na afike mahali ambapo Bwana alisema anaenda kutuandalia makao. Haleluya. Bwana asifiwe. Tangaza msimamo. Tangaza msimamo. Kila mtu anaongozwa na Bwana mahali ambapo atabarikiwa. Amen. Nasema kila mtu anaongozwa na Bwana mahali ambapo anabarikiwa. Hata mkisema hivyo, hata mkianza kunena hivyo, hata mkianza kuhubiri hivyo, hiyo kanisa mimi natoka, mimi natoka, natoka. Haleluya sana. Mimi naona natoka, mimi nitatoka. Sasa unataka mtoke na wengine. Haleluya. Unataka utoke na wengine. Unadunga sindano, unatunga sindano ili huyo pia akubaliane na wewe. Haleluya. Wewe kazi yako ni sindano tu kudunga. Hauna kazi nyingine. Haleluya. Nasema wewe kazi yako ni kudunga sindano watu na kudunga tu. Hakuna kitu kingine ambayo unafanya. Bwana asifiwe. Sema ishindwe. Hawezi hata ukapia mtu nguvu. Kazi yako ni kudunga sindano tu. Ulionaje ibada leo vile ambavyo ilikuwa inaboresha? Na ni kweli. Unaonaje wamama siku hizi vile ambavyo wamechapa? Na ni kweli. Wewe unaona kuna mahali tunaenda kweli hata mkisema tisanana kolimeka. Na ni kweli. Hiyo ni kujitia moyo tu. Sindano, sindano. Ikiisha unaenda zingine. Sindano, sindano. Sema ishindwe. Tangaza msimamo. Nasema tangaza msimamo. Nasema wewe uliyechaguliwa na Bwana, tangaza msimamo. Bwana asifiwe. Hata uongozi natoka. Yeye aliyekuita ni nani? Aliyekuchagua ni nani? Who is your master? Haleluya. Mchungaji hakukuita. Alikupa nafasi tu kwa sababu Mungu alikuita. Amen. Lakini mambo ya hesabu mchungaji hayumo. Wewe ndio utatoa hesabu pamoja na Mungu. Nasikia kutoka, nasikia kutoka, hata ule uongozi. Mimi naona nimechoka, mimi nimechoka. Who controls your life? Nani aliyekuita kumtumikia Bwana? Amen. Bwana asifiwe. Na mara nyingi tunafunga kamba watu wale ambao wamechoka. Na ukiwafunga kamba watu wale ambao wamechoka, wanaleta madhara makubwa. Amen. Kama ameamua kwenda, si ameamua kwenda, utamfanya nini? Haleluya. Watu ni wa Mungu, kanisa ni la Mungu. Amen. Kazi ni ya mwenyewe. Bwana asifiwe.
Na mtu ameamua kwamba anaenda, utamfanya nini? Wewe tangaza msimamo. Yeye akitangaza msimamo anaenda, wewe tangaza msimamo. Maana kila mmoja anaongozwa na Mungu kivyake. Mimi sitaenda kwa sababu unaenda. Wewe kama umeamua kwenda, wewe nenda. Haleluya. Mimi sijaambiwa niende. Amen. Kama wakati wangu umefika wa kwenda, unaenda salama. Mimi wakati wangu ukifika, nitaenda salama. Kama huu wakati wangu hautafika wa kwenda, nitakaa mahali ambapo Mungu ameniongoza. Amen. Nasema amen. Wewe nao kazi yako ni kufuatafuatanga tu watu. Hata ujua wameomba wapi, wamelala wapi, wakinena na haya kweli mimi nakufuata. Unafuata nani? Mtatumbukia. Wacha kila mtu atumbukie kivyake. Bwana asifiwe. Wewe tangaza msimamo. Amen. Umeamua kumtumikia Bwana, mtumikie Bwana. Nasema mtumikie Bwana. Umeamua kuwa kiongozi, ukawe kiongozi. Wewe kukaa mshirika. Haleluya. Nasema umeamua kiongozi, Bwana amekuita kuwa kiongozi. Ukawe kiongozi wa kuongoza. Usiwe mshirika. Haleluya. Watu watangaze msimamo. Hata na mimi leo natangaza msimamo. Siachi nyuma. Bwana asifiwe. Yesu aliposema kuleni mwili wangu mnywe damu yangu, akasema leo watu watangaze msimamo. Mtakula mwili wangu na munywe damu yangu, la sivyo hamfai kunifuata. Wakasema, hey, mafundisho aina gani haya? Haya mafundisho ni magumu. Hiyo doctrine imekuwa ngumu, na kuanzia leo unabaki peke yako, tunakuondokea. Na akasema sawa, mnaweza kutangaza misimamo yenu. Walipoenda akachunguza wengine 12, akasema mwangojea nini? Wenzenu ndio hao wameenda, kanisa limepungua, ilikuwa 5,000, sasa ni watu 12. Na je, nyinyi msimamo wenu uko wapi? Amen. Akabaki na wangapi? Walikuwa wengi, umati ulikuwa umeshona hivi, maelfu na maelfu. Hiyo siku aliachwa peke yake na 12. Na akarudi kwa 12 akasema, mwangojea nini? Wenzenu ndio hao wameenda, kanisa limeisha, mnangojea nini? Petro akasema, Bwana, unafikiria sisi tunafanana na wale ambao wameenda? Bwana, unafikiria sisi tunafanana na wale ambao wameenda? Hatufanani. Tumeamua kuwa na wewe, maana tumejua kwamba unabeba maneno ya uzima, na mahali ambapo unaenda hakuna uzima. Kama kinachafuka, kichafuke tukiwa na wewe. Haleluya. Na akasema, si nimewachagua, na hata hivyo mmoja wenu ni shetani. Amen. Bwana asifiwe. Sasa usibabaike watu wanapoanza kuonyesha dalili mbaya. Amen. Wewe mtafute Bwana. Nasema wewe mtafute Bwana. Na ukawe na msimamo. Nasema na ukawe na msimamo. Bwana asifiwe. Nasema ukawe na msimamo. Haja kufukuzana na watu. Amen. Nasema haja kufukuzana na watu. Haja kufukuzana na watu. Bwana asifiwe. Kama mtu ameamua kutoka kwa maisha yako na ameamua kuamua, haleluya, si kwamba ni shetani anampepeta, lakini hata hivyo ameamua kwamba anakuondokea, salama, wacha kuondokea. Najua upendi, amen. Nasema najua upendi, hata kama ni rafiki mkubwa, amen, na ameamua kwamba ninakuondokea mambo yako kuanzia leo, mimi simo, maachilie naende, ukabaki na Yesu, ukabaki na ni wewe Yesu, ni wewe Yesu. Unaimbanga bila kumaanisha. Kuna watu watakuondokea, kuna watu mtakosana. Haleluya! Kuna marafiki mtakosana, watakuondokea ili ubaki na Yesu. Haleluya! Kuna washirika mtakosana ili ubaki na Yesu, lakini tangaza msimamo. Nasema lakini tangaza msimamo. Kwa hivyo yule ambaye ameamua kwamba anaenda, Orpa akamwambia Naomi, Naomi, wewe nenda, mimi nakuondokea, naona wewe ni mama wa mikosi. Lakini Ruth akasema, naona dalili mbaya, lakini ndani ya moyo wangu nashuhudia kwamba mwishowe mambo yatakuwa mema. Naona dalili mbaya, lakini moyo unakataa, moyo unasema kwamba niambatane pamoja na Naomi, maana mwishowe Orpa akasema naamua kurudi nyumbani. Amen. Na chapter ya Orpa ilifungiwa hapo. Na ya Ruth ilianzia hapo. Bwana asifiwe. Amen. Sasa usililie watu kwamba wanaenda. Amen. Mungu ndiye anaongozanga watu. Kama walikuja kwa maisha yako kukubariki, wameshakubariki na wakati umeisha hao kuondoka, wacha waondoke. Maana haya maisha ni kwa majira. Haleluya. Mungu huwa anatuma watu kwa wakati fulani. Saa nyingine wanakaa forever. Saa nyingine wanakuja kwa majira fulani na wanaondoka. Haya ndio maisha. Amen. Nasema haya ndio maisha. Kwa hivyo wakianza kuondoka, wacha waondoke. Bwana atakuletea wengine. Bwana atakuletea wengine. Nasema Bwana atakuletea wengine. 2 Timothy 4:11. Angalia 2 Timothy 4:11. 2 Timothy 4:11. Wakati ufika wapendwa, watu wakaondoka. Usipokuwa na nguvu, hapo ndio utaona mambo. Lakini mimi nakufundisha kwamba mtegemee Bwana. Tangaza msimamo, kamtegemee Bwana. Amelaaniwa yule ambaye anamtegemea mwanadamu. Verse 9. Do your best to come to me soon. For Demas, in love with this present world, had deserted me and gone to Thessalonica. Crescens has gone to Galatia, Titus to Dalmatia. Luke alone is with me. Get Mark and bring him with you, for he is very useful to me for ministry. Amen. Na anaendelea kutaja, na anaendelea kutaja. Anasema kwamba wote wameniondokea. Anasema wote wameniondokea pasipokuwa Luka ndiye ambaye amebaki. Fanya hima ukaweze kuja, niletee na Marko, niletee na Marko, maana atanifaa. Haleluya. Kufika mahali watu wakaondoka. Amen. Sema kufika mahali watu wakaondoka. Wakiondoka, tangaza msimamo. Bwana hajaondoka. Bwana alisema I'll never forsake you, I'll never abandon you. Amen. Look at verse 16. 2 Timothy 4 verse 16. At first defense, no one came to stand by me, but all deserted me. May it not be charged against them. Nilipoingia kwa matatizo, mambo yalipoharibika, haleluya, mambo yalipoenda visivyo, haleluya, wote waliniacha, hakuna yule ambaye alisimama kunitetea, wote waliniondokea, nikabaki peke yangu, nikabaki na Mungu, nikabaki na Roho, nikabaki na Yesu aliyenituma. Paulo anasema, and my first defense of the gospel, no one was willing to stand with me. All of them left me. All of them deserted me. Amen. Akasema wote walienda. Wote ambao nilikuwa nategemea walienda. Wote ambao wangesimama na mimi kwa maombi, wote wale ambao wangesimama na mimi kwa imani, maana mambo yameniharibikia, wote waliniacha, wote waliniondokea, wote walienda, nikabaki peke yangu, lakini Mungu akawa pamoja nami na akanipa ushindi, na akanipa ushindi, na akanipa ushindi. Bwana asifiwe. Nani alikuhakikishia kwamba wote watabaki na wewe? Mungu ndiye alikuhakikishia kwamba yeye ndiye atakayebaki na wewe, hatawahi kuacha. Hakuna mwanadamu alikuhakikishia kwamba hatawahi kuacha. Haleluya! Lakini Mungu alikuhakikishia kwamba I will never forsake you, I will never abandon you, I will be with you till the end of the age. Amen. Sasa utamkumbatia nani? Mungu ama mwanadamu? Bwana asifiwe. Kabla haujafanana, amen, na kusudi la Bwana maishani mwako, tangaza msimamo, kae tayari. Kabla hujafanana na unabii ambao Bwana alinena maishani mwako, kabla hujafanana na ndoto ambayo uliota, kabla hujafanana na maono ambayo yaliingia kwa macho yako, tangaza msimamo. Nasema tangaza msimamo.
Tendeka. Usipokuwa mtu wa msimamo, mambo yatakuwa mabaya, mambo yataharibika. Ukiwa mtu wa msimamo, utamngojea Bwana, utamtegemea Bwana, maana umetangaza msimamo. Bwana asifiwe. Hawafananangi haraka haraka wala ambao umechaguliwa na Bwana. Haujaelewa? Amen. Bwana asifiwe. Nasema wale ambao wamechaguliwa na Bwana, wale ambao wako na maono, wale ambao wako na ndoto kubwa kubwa, wale ambao na hatima kubwa kubwa, wale ambao wana unabii maishani hawafananangi haraka haraka, hawafananangi mapema. Mambo huharibika, mambo hubadilika. Wakavumilia, wakamngoja Bwana, wakaomba, wakafunga, wakaona subira, na mwishowe wakafanana. Lazima utangaze msimamo. Amen. Bwana asifiwe. Nasema lazima utangaze msimamo. Bwana amekuita kwa ufalme, unafikiria itafanana haraka haraka hivyo? Amen. Bwana amekuchagua, you are my chosen servant, I am going to use you greatly. Unafikiria kesho yake mambo yatafanana haraka haraka hivyo? Kuna milima utapitia, kuna jangwa utapitia, kuna mateso utapitia, kuna miiba itakudunga, kuna wanadamu watasimama kinyume na wewe, na usipokuwa mtu wa kutangaza msimamo, hapo ndipo ambapo utapotea. Amen. Bwana asifiwe. Si mtu atangaze msimamo. Daudi hakufanana mapema. Daudi hakufanana haraka, aliyapitia, aliyapitia na mwishowe maana alitangaza msimamo akafanana. Yusufu hakufanana kesho, aliyapitia, aliyapitia mpaka ile njia ambayo anapitia haelewi, lakini akasema namwamini Bwana aliyenionyesha. Baada ya miaka 13 akaja kufanana. Amen. Bwana amekutabiria maishani mwako, unabii uko maishani mwako, haitafanana haraka hivyo. Tangaza msimamo. Nasema tangaza msimamo. Yesu mwenyewe alizaliwa wapi? Pori la ng'ombe. Asubuhi na mapema, hana chakula, anaangalia mzabibu kana kwamba uko na zabibu, na akichokora chokora hapati hata zabibu mmoja. Ilibidi alaani ule mti, maana mambo yafananaje haraka haraka hivyo. Amen. Lakini Mungu ni mwaminifu. Bwana aliyeahidi ni mwaminifu. Yatafanana kwa wakati wa Bwana, yatafanana. Haleluya. Kuna mambo JESUS Power tutayapitia, kuna mambo JESUS Power tutayaona, lakini baada ya kuyaona, baada ya kuyapitia, tutafanana vile ambavyo Bwana ametutabiria. Lazima tutangaze msimamo. Bwana asifiwe. Sema tangaza msimamo. Tangaza msimamo. Amen. Msichana wa kuolewa, tangaza msimamo. Amen. Yule ambaye ameamua kwamba mambo hayo yaliisha, tangaza pia msimamo. Amen. Sema msichana wa kuolewa, tangaza msimamo, usikae mama, maana yeye ni wa kuolewa. Haleluya. Jiweke kama msichana wa kuolewa. Amen. Usijiweke kama mtu yule ambaye ameshafunga kitabu na ili hali wataka kuolewa. Amen. Hiyo inaingia ama hawaingii? Zinaingia vizuri. Kama ni wa kuolewa, kaa wa kuolewa. Haleluya. Kama ukurasa ulifunga na uweke indicator za kweli, uweke indicator za kueleweka kwamba ulifunga ukurasa. Haleluya. Na gari ukapeleka paki na funguo zilienda, ndio mtu asianze kuomba maombi ambayo hayapo. Mnacheka. Bwana pesa, nasaidia mtu. Tangaza msimamo. Haleluya. Sasa wewe uliweka gari paki na funguo zilienda na unaweka indicator ambazo zinasoma vingine. Amen. Tumeona mtu anaanza kuomba maombi ambayo hayapo. Amen. Na hii gari funguo zilienda. Amen. Asirudi tena. Gari ipo sawa, lakini funguo zilienda, switch off, parking. Na unaweka indicator ambazo hazieleweki. Unachanganya watu. Tangaza msimamo. Nasema tangaza msimamo. Si nimesaidia mtu mahali? Amen. Kama hakika una imani, Bwana atakuletea. Amen. Lakini ukiletewa pia unaukae sawa sawa. Maana Bwana anataka kukujibu na umekaa vingine tu, umekaa offline. Inaitwa offline. Off what? Bundles haziko. Bundles hakuna, out of bundles. Bwana asifiwe sana. Sasa utapitwa na majibu. Amen. Kaa mtu wa hekima. Nasema kaa mtu wa hekima. Bwana asifiwe. Wazazi mupo? Wazazi mupo? Watoto tuwalee vyema. Amen. Watoto wetu tuwalee vyema, wakawe na maadili, wakawe na hofu ya Mungu, wakawe na hofu ya nyumba ya Bwana. Haleluya! Wakawe na hofu ya nyumba ya Bwana, watofautishe rika yao na watu wazima. Amen. Hapo nimeingia mahali pazuri. Wazazi tuko. Bwana asifiwe. Si wako Sunday school saa hii. Tulee watoto wetu kwa maadili ya Mungu. Watofautishe watu wazima na watofautishe rika yao. Watofautishe nyumba ya Bwana na watofautishe sokoni. Ah, hiyo imeingia aje? Bwana asifiwe. Watofautishe nyumba ya Bwana na uwanja wa kucheza mpira. Watofautishe. Haleluya. Nasema watofautishe. Mtoto atakaa namna gani kwako vyema, lakini akiingia kwa nyumba ya Bwana uncontrollable. Amen. Mtoto atatengeneza namna gani kwako, na akiingia kwa nyumba ya Bwana yeye ndiye wa kuvunja, yeye ndiye wa kuharibu. But there's something wrong. I think there's something wrong. Mtoto atatukanana namna gani kama mtu mzima na hata meno yake hajang'oa ya kwanza? Meno yake ya kwanza hayajang'oka, lakini mtoto akisimama kutukanana ni kama mtu ambaye amemea jino la mwisho. Inaitwanga aje? Ongea kwa lugha yenu ndio utaelewa. Kuna jino linameanga mwisho mwisho ukiwa na miaka zako. Ongea kwa lugha yako utaelewa. Ile kimea basi you are another. Amen. Ile kimea full stop. Haleluya. Na wauliza, mtoto atatukanana namna gani kwa nyumba ya Bwana? Kana kwamba anatukanana huko kwa ulimwengu. Hayo matusi alisoma wapi? Hayo matusi alisikia wapi? Haleluya. Mimi nauliza, huyu mtoto alisikia wapi? Nani aliyemfundisha? Nani aliyemchonga? Nani aliyemshauri? Kuna kitu makosa. Mwalimu wa Sunday school, ukikuta mtoto amefanya nyoroshi na mzazi akija kwako, mlete kwangu. Si shuleni wanachapwa? Amen. Hata kama waliondoa, lakini kiboko lazima. Haleluya. Mtoto akifanya makosa na arekebishwe papo hapo na yule ambaye ameona akifanya makosa. Wacha kusema huyu ni wa mama fulani na mama fulani namuelewa, hatutapatana na yeye. Nyorosha. Na yule mama fulani akija, njooni kwangu. Amen. Bwana asifiwe. Mahali ambapo umekuta mtoto anafanya makosa, hapo rekebisha. Hapo rekebisha. Haleluya. Rekebishia hapo hapo, lakini kwa hekima na kwa upendo. Amen. Tunatangaza msimamo leo. Hiyo imekuwa tafu ama ni nzuri? Bwana asifiwe. Tunatangaza nini? Natangaza msimamo. Haleluya. Wamama wavae nadhifu. Amen. Wamama mupo? Wasichana mupo? Wavae nini? Biblia inasema na vae nadhifu. Amen. Uvae nini? Uvae nadhifu. Uwe msichana, uwe mama, angalia kile ambacho unavaa. Amen. Sijawahi hubiri hii, lakini leo nasikia na nihubiri. Amen. My dress, my choice. So that's your choice. But we also have choices. Wewe, that is your choice. But we also have choices. As you respect your choice, also respect our choice. Bwana asifiwe. Wewe ujue mahali Inaitwa kichungi ama inaitwa nini? Leo tuko kwa msimamo. Leo tunatangaza msimamo. Kama uko na kichungi cha kuvaa, wewe elewa mahali ambapo utavaa kichungi chako. Haleluya. Kama uko na supageti ya kuvaa, wewe elewa mahali ambapo utavaa hiyo supageti. Kama uko na chupu yako, unapenda chupu yako ya kuvaa chupu, inaitwa chupu ama inaitwa nini? Chupu. Si kuna chupu. Anaingia kwa chupu, anaingia kwa nguo, anaingia kwa chupu. Wewe elewa mahali ambapo utaingia kwa chupu yako. Amen. Bwana elewa. Usiingie kwa vitu tu unatoka toka hivi. Na ni mama wa heshima, msichana wa heshima, watu wanakuheshimu. Mbona nywele yako usongaji hivi hivi tu na unaenda unakaanga kwa salon, unakaa masaa yote, unakaa masaa yote, unakaa. Wengine unakaa mpaka saa 6 usiku. Lakini nguo una pana. Pana bwana, pana. Akili yako iko sawa. Si kwamba iko sawa, iko timamu. Akili yako iko timamu. Nasema akili yako iko sawa. Unatuchanganya kutuchanganya. Tangaza msimamo. Naona hiyo imeingia vizuri. Bwana asifiwe. Ukiamua kuvaa see through, haleluya. Wewe ujue mahali ambapo utavaa hiyo kitu yako. Amen. Nasema ujue mahali ambapo utavaa. Maana uko na akili. Maana uko na akili. Wewe ni mtu wa heshima. Wewe ni mtu wa hekima. Wewe ni mtu ulienda shule. Hata kama uko na shule, uko na akili ya kuzaliwa. Na hao ndio wamejaa kwa nyumba ya Bwana. Wanasema ni moyo. Wanasema Mungu anaangalia moyo. Mungu anaangalia. Mimi nimekuja, nimevaa kichungi, Mungu anaangalia moyo. Nimekuja nimevaa see through, Mungu anaangalia moyo. Tunaona sasa. Amen. Sawa, nakubaliana na wewe, Mungu anaangalianga moyo. Lakini sisi ni wanadamu, sisi si Mungu. Hatuangaliangi moyo, na moyo wenyewe hatujui uko wapi. Tunaangalianga vile ambavyo umevaa. Haleluya. Sisi si Mungu. Mungu ndiye anaonanga mioyo ya watu. Sasa nipe kazi ya Mungu, mimi ni mwanadamu. Naonanga vile watu wamekaa, naonanga vile watu wamevaa, vile watu wanatembea. Kwa hivyo tangaza msimamo. Haleluya. Tangaza nini? Pasa hujaokoka, nimeokoka. Nimeokoka. Naenda mbinguni. Haleluya. Nasema naenda mbinguni. Na hata Yesu aliomba kwamba nisiondoke haraka haraka ulimwenguni, niendelee kukaa hapa. Niendelee kukaa hapa mpaka siku ya mwisho. Amen. Hatuangaliangi mioyo. Sisi si Mungu. Sisi malaika. Haleluya. Sisi ni wanadamu. Awe ni mhubiri ni mwanadamu. Awe ni apostle ni mwanadamu. Awe ni nabii ni mwanadamu. Hebu jipangeni. Nasema hebu jipangeni. Haleluya. Umevaa vitu havieleweki, wewe ndio uko huko mbele, hainuliwe Bwana wa mabwana. Vitu havieleweki, uko huko mbele. Hapana. Hapana. Bwana asifiwe sana. Hata watu wakiongoza wakisema aya mikono ya chini, mikono ya chini, sasa utainama namna gani? Mimi naomba siku moja tukavaa kararuke kapasuke. Wengine mnafinyilia mtoshee hapa. Mimi naomba finyilia tu. Siku moja pia kararuke. Mnasema hiyo imetosha. Hiyo imefika mahali pake. Vaa nadhifu. Uko na heshima zako. Haleluya. Uko na heshima zako. Wewe ni mtumishi, vaa nadhifu. Wewe ni kiongozi, vaa nadhifu. Maana you are a public figure. I say you are a public figure. Sinaona watu wamepona. Sema si watu wamepona. Hata mimi nimepona. Haleluya. Bwana mhubiri amekwambia kwamba usiangalie sana. Wewe angalia. Amen. Pasia iko. Wewe angalia. Maana hata usipoangalia sana, memory imesha record kwamba kuna kitu ulijaribu kuangalia na hukuangalia sana. Haleluya. Na hiyo tayari inakuingiza kwa dhambi.
Inakuingiza kwa mitego. Amen. Na kila mtu afanye hesabu ya gharama yake. Kila mtu afanye gharama, amen, ya maisha yake. Maisha ya imani, maisha ya imani si karata. Haleluya. Ndoa si karata. Haleluya. Biashara na wito na kulea watoto na uongozi si karata. Na mtu aweke gharama yake, na mtu ahesabu gharama kabla hajaingia, na hesabu gharama. Kwa ndoa yako hesabu gharama. Hamutakuwa sweet sweet hivyo every time. Tangaza msimamo. Kama mlipendana, mlipendana kwenda. Usiku na mchana mlipendana kwenda. Mabaya na mazuri mlipendana kwenda. Haleluya. Acheke asicheke, mlipendana kwenda. Kwa hivyo weka gharama, weka hesabu ya gharama ya kitu kile ambacho Bwana amekuitia kufanya. Amen. Kama hataamuka asubuhi, amen. Si ameamua ataamuka. Inakuuma nini? Na ameamua leo siamuki. Leo siamuki. Amen. Maisha yaendelee. Haleluya, maisha yaendelee. Bwana asifiwe. Akiamua sitacheka na mtu, si ameamua. Hatacheka. Ngoja majira yapite ya kucheka, atacheka na mcheke. Sasa unalazimisha na ameamua acheke, kwamba utacheka, utacheka. Hapana, ni majira. Haleluya. Haya mambo mkielewa, mtaishi kitu kinaitwa kwamba stress free life. Stress free. Ndugu alikwambia kwamba atakuoa na mwisho amebadilika. Unafikiria maisha yamefika mwisho. Mwisho wa wapi? Anakukoroga akili, unachanganyikiwa, unakonda, unachapa. Hapana, kana kwamba muelewi Mungu, kana kwamba uelewi aliyekuita. Maana mtu amekuahidi na mwishowe amebadilika. Yeye ndiye amebadilika, Mungu hajabadilika. Amen. Badala ya kushukuru Mungu kwamba nilikutana na mjanja na Mungu ameniondolea mkorofi, Mungu ameniondolea mjanja, sungura ameniondolea na kushukuru. Sawa, safari imekuwa ndefu, lakini Bwana asante, kabla haijakamilika umeniokoa. You take it positive. Tunaona watu wanapona. Sema tunaona watu wanapona. Bwana mmoja akamwambia Yesu, nimeamua kukufuata. Yesu akamwambia, sasa umeamua kunifuata? Nimeamua. Ninakufuata mahali ambapo upo, nitakuwa nimeacha vyote kwa ajili yako. Lakini akasema, lakini Yesu naomba. Unajua babangu anazikwa leo. Babangu anazikwa. Sasa nipe ruhusa. Niende nizikane. Sasa nimeshaamua. Alafu nakuja sasa. Yesu akasema mtihani umeshafeli. Yesu akamwambia mtihani umeshafeli. Hata kabla hujaanza hatua ya kwanza umeshafeli. Acha wafu wazikane wenyewe. Lakini wewe unifuate. Yaani haya maono yanaweza kukuweka kwa kitu kingine, kifungo kama ni cha Yesu. Bwana pesa. Nasema haya maono yanaweza kukuweka kwa kifungo cha Yesu. Amen. Na usipoelewa inaweza kukushinda. Amen. Anasema achana nao wazikane wenyewe. Lakini wewe tangaza msimamo. Tangaza msimamo. Wewe tangaza msimamo. Kama ni kunifuata, unifuate ukiwa umetangaza msimamo. Bwana asifiwe. Mungu ni mwaminifu. Leo tunaondoka kwa usiku. Na maana umetangaza msimamo. Maana moyo wako umebadilika. Haleluya. Vile ambavyo ulikuwa unafanya mambo si vile ambavyo unaenda kufanya mambo. Amen. Umetangaza msimamo. Bwana alisema leo tunaondoka kwa usiku. Leo tunaondoka kwa usiku. Miaka 400 wakaondoka. Usiku kaenda sana. Miaka 30 wakatoka. 430 years ndio walitoka. Lakini Bwana alisema watatoka na miaka 400. Usiku kaongezeka miaka 30 mo, lakini mwisho wakatoka. Mama akatokwa na damu miaka 12 na akapona. Binti wa Abrahamu miaka 18 anatembea amepinda, amepinda mgongo wake. Yesu siku moja amemponya kile ambacho kilikuwa kimechukua usiku wa miaka 18, akapona kwa lisali moja. Tunaenda kutoka kwa usiku. Usiku umekuwa mrefu sana. Sijui wewe, haleluya. Lakini mimi usiku wangu umekuwa mrefu. Lazaro akafa, mtu ambaye alikuwa si wa kufa. Lakini siku ya nne Bwana akamuondoa usiku.
Usiku ambao umekaa sana, simama kwa miguu yako. Bwana, ni wakati wa kutoka, ni wakati wa kutoka kwa usiku ambao umekuwa mrefu sana. Oh, ni wakati wa kutoka Bwana, ni wakati wa kutoka kwa usiku ambao umekuwa mrefu sana, maana umekaa sana ule usiku Bwana umekaa sana, na umesema kwamba Bwana unatoka kwa usiku ambao umekaa sana. Oh, asante Jehova. Oh, thank you my Father. Sielewi wewe namna gani, sielewi ni usiku gani ambao umepitia, sielewi ni miaka mingapi, sielewi uchungu ule ambao umepitia, sielewi aibu ile ambayo umepitia, lakini usiku umeenda sana. Kila mtu anajielewa yeye mwenyewe, maana safari imekuwa ya mtu binafsi, maana usiku umekuwa mtu binafsi. Lakini ashukuriwe Bwana, amesema kwamba tunatoka kwa usiku ambao umekuwa mrefu. Ni wakati wa kutoka, kwa kutoka kwa magonjwa, kwa kutoka kung'ang'ana maishani mwetu, kutoka kwa mambo ambayo umetuzuia tusione hatima yetu. Ni wakati wa kutoka. Oh, ni wakati wa kutoka Baba. Roho wa Bwana, ni wakati wa kutoka kwa mambo magumu, ni wakati wa kutoka kwa mambo mazito, maana ulikuwa ni usiku. Si kwamba hujui kuomba, si kwamba hujui kufunga, si kwamba umetenda dhambi, hapana. Ni usiku wako ulikuwa mrefu, ni usiku ulikuwa mrefu, ni usiku ulikuwa mrefu. Si kwamba hatuwezi kujenga, si kwamba watu hawezi kujaa JESUS Power, lakini kwa sababu usiku ulikuwa mrefu, usiku ulikuwa mrefu. Maana katika usiku hakuna jambo jema ambalo linaweza kuonekana, lakini Bwana anavunja mamlaka ya usiku. Tuingie mchana wetu, tuingie mchana wetu. Umepepetwa kwa sababu umekuwa kwa usiku wako. Mambo yamekwama kwa sababu umekuwa kwa usiku. Milango imefungwa maana ulikuwa katika usiku, lakini unapoondoka kwa usiku, milango yako iko wazi, milango yako iko wazi, na hakuna yule ambaye anaweza kufunga mlango ambao Bwana amefungua. Umelia vya kutosha, Ajili ya watu wa